The leadership of Turkana County and the leadership of Pokot.
The ongoing doctors' strike, now in its 30th day, continues to elicit mixed reactions from various leaders, with the latest to voice her concerns being nominated Senator Miraj Abdillahi, who has labeled the doctors' demands as unrealistic. Now, according to the senator, the agreement between the government and doctors for the period 2017 to 2021 was politically motivated to persuade doctors to return to work at that time, but currently it is unattainable.
Nyinyi ni wafanyikazi, lakini sio wafanyikazi wa kawaida. Nyinyi ni kama mitume, kwa sababu kuitwa kuwa daktari sio mfanyikazi kama wafanyikazi wengine. Na pili, nikizungumzia katika suala hilo hilo, nazungumza kwa unyenyekevu kwa wananchi wa taifa la Kenya. Tunapokuwa tunajadiliana kuhusu masuala fulani, tuwezeni kubaki katika mazungumzo hayo. Tuacheni kunyoshea vidole viongozi, haswa viongozi wa kike. Tumepiga hatua kubwa kufika kuwa na viongozi katika sehemu ambazo wanawakilisha. Rais wetu alituwekea ahadi ya kutupa nusu ya serikali yake kuwa viongozi wa kike. Lakini inatamausha ya kuwa kila wakati tunapokabiliwa na majanga, hata sasa hii tunazungumzia masuala ya mbolea ambayo ni ghushi, lakini vile vidole vya lawama vimeelekezwa kwa waziri ni vichache sana. Kwa nini sisi tumekuwa tukijiregelea kuonea jinsia ya kike katika hali yoyote? Mahali popote ambapo mwanamke amepewa majukumu, ndipo mahali ambako sisi tunaonesha udhaifu, tunaonesha nini na nini, na sio kwa sababu ati hawafanyi kazi yao vizuri. Waziri Nakhumicha ameng'ang'ana, na mimi nataka leo nizungumze moja kwa moja na wananchi wa Kenya. Je, ni kitu gani ambacho Nakhumicha amewakosea madaktari?
First Lady Mama Rachel Ruto has applauded women movements essential in the realization of their full potential and hence reducing their dependency on men and breaking the chains of poverty. Speaking during the official launch of the strategic plan for the professional